Na niseme katika vile vile hiyo juhudi tutaongeza idadi ya maofisa wetu wa vikosi vya usalama maalum ambavyo ni vikosi ambavyo vinatusaidia katika kupigana na magaidi ambao wanaendelea kutusumbua wakiwa wametoka katika nchi jirani. Kwa hivyo katika hii sub-county yetu na county ya Tana River tutaweka vikosi maalum vya wale ambaye ni askari wetu spesheli ambao wamefanyiwa mafunzo maalum ya kupambana na magaidi sugu na wale ambao ni wahalifu wa hali ya juu. We are going to deploy in this county special forces, elite units of the National Police Service and other national security organs here in Tana River. We are going to deploy the special forces, special units who are specially trained and equipped to deal with serious crimes, including terrorism and banditry. Ndio hawa maafisa wetu ambao wako hapa waendelee na kulinda usalama wa kawaida, waendelee kushughulikia wahalifu hawa wa mambo kidogo kidogo hapa, lakini wale magaidi, wezi wa mifugo na majambazi wale sugu ambao wanatusumbua na kunyemelea hapa kujaribu kutupiga katika sehemu ya eneo la kaskazini mashariki na eneo la Tana River na Lamu, siku zao zimehesabiwa kwa sababu tunaleta kikosi maalum, wale ambao hawacheki na magaidi na wale watu ambao ni wahalifu sugu, na wako na wameelekezwa vile watafanya kazi kwa mujibu wa sheria za taifa la Kenya kulinda wananchi na kulinda nchi yetu isisumbuliwe na magaidi na wale ambao ni magaidi na wale ambao ni wahalifu sugu. Those special forces we are bringing here are not coming here as tourists. They are coming here to hunt down, neutralize all the threats of terror and other sophisticated crimes that we are experiencing in northern part of Kenya and upper coast, including Lamu and Tana River counties. Vile nimesema kwa wazee wetu na akina mama, kuna hawa majangili na wale magaidi ambao wanatusumbua tusumbua hapa kutoka nchi jirani katika eneo la Boni Forest, Northeastern, hapa Tana River kidogo. Tumeamua ni vita kamili baina ya serikali ya Kenya na hawa magaidi, na wale vikosi ambao tunaleta hapa hawacheki na magaidi na wanajua jinsi ya kuwashughulikia. Na kama mlivyosikia kutoka kwa rais na amiri jeshi mkuu wa taifa na vikosi vya usalama na ulinzi wa taifa, kwa magaidi na wale wakora sugu, mambo ni matatu. Mambo ni mangapi? Mambo ni mangapi? Ya kwanza, wawachane na ugaidi. Ya pili, wahame Kenya warudi mahali walitoka. Kama hawataki kuachana na ugaidi ama kurudi mahali walitoka, tuwasafirishe ile safari ya mbali ya one way. Sijui kama tunaelewana. Mumeelewa hiyo ni kusema nini? Hiyo safari sio safari ya kwenda na gari, ni safari ile ya kwenda na kwenda na kwenda mpaka wanafika jehanamu kukutana na shetani baba yao. Si namna hiyo? Si tusafirishe hao magaidi? Hao wanajificha wakisema ati ni mambo ya dini ya Waislamu, alafu wanaanza kuua watu. Islamu ni dini ya amani, ni dini ya kuleta amani na uwiano. Hawa wakora wanakuja kuharibu usalama wetu hapa wakijisingizia Na ni ukisingizia mambo ya Uislamu tutawafurusha, aidha wakome au warudi kwao ama tuwahamishe. Na hiyo safari wanaenda bila kurudi, wanaenda kukutana na Ibilisi ambaye ni baba yao. Sijui kama tunaelewana. Waende wasiende, magaidi wasafiri wasisafiri, waende wakiendanga. One way, one way, one way. Nionyesheni kwa mkono wale wanasema magaidi tu wasafirishe. Asante sana, na hiyo sio tafadhali. Na wale ambao ni vikosi vyetu vya usalama, mmekuja hapa kulinda nchi yetu na kulinda wananchi. Na ukiona hao magaidi wako na silaha hatari, wengine wamejaribu hata kuumiza askari wetu. Na nichukue nafasi hii kutoa pole zangu na rambirambi kwa maafisa wetu wa usalama katika vitengo vya polisi ya taifa, vikosi vya polisi wa ziada ama NPRs, vikosi vya jeshi la ulinzi wa Kenya KDF, ambao wamepata bahati mbaya wakaumizwa na magaidi. Na mimi natoa shukrani za dhati kwa niaba ya serikali ya kwamba serikali na wananchi wa Kenya wanatambua kazi nzuri ya uzalendo ya kujitolea ambao wanajeshi wetu na askari wetu wanatumikia taifa letu, na wengine wao wamepoteza maisha wakitulinda, wakilinda nchi yetu na kulinda wananchi wenzao. I want to salute and pay homage and tribute to our security officers from the National Police Service, National Police Reservists, Kenya Defense Forces, and all organs of our national security who have fallen on the line of duty defending our country and defending our soil. Na mimi nataka niseme kwenda mbele, lazima tushinde hii vita dhidi ya uhalifu na magaidi. Na vile tumekomesha ile matatizo tumekuwa nayo kule kaskazini mwa Rift Valley ya wezi wa mifugo, hata hii shida ya magaidi tutaikomesha na tutasafirisha hao wakora wakwende mpaka ahera. Na wewe ofisa wa usalama, hiyo silaha umepewa sio ya umaridadi. Hiyo silaha umepewa sio bakora, sio kijiti. Silaha hiyo ni ya kulinda maisha ya wananchi na kulinda maisha yako vile vile, jambazi asikuumize. Kwa hivyo kabla hajakupata wewe mpate kwanza. Kabla hajapata wananchi, pita na yeye kwanza. Mnakubaliana na hiyo? We want our security forces to apply the weapons and arms that have been bought by the taxpayers of the people of Kenya to protect the people of Kenya and to protect themselves from dangerous criminals. Na serikali itasimama nyuma yenu, maafisa wetu wa polisi, maafisa wetu wa jeshi, maafisa wote wa usalama, kama mtatumia hiyo silaha kuhakikisha kwamba umenusuru maisha ya mwananchi na maisha yako mwenyewe yasiweze kuumizwa na majambazi, wakora na magaidi.